Said, kwa sababu bwana, mpaka kuondoka kwa Gamondi ndani ya Yanga kulikuwa mtiti.
Wewe.
Mtiti, yani kitu ambacho ameshinda Gamondi ni kwa sababu ya kura ya veto. Yeye ni rais. Sawa? Anaweza kusema jamani tuamue kitu kimoja. Haya, huyu tunaleta kocha mwingine. Wewe mjumbe unasemaje? Unataka kugombana na rais?
Sasa kwani mbona unajenga picha nyingine? Na maana Gamondi na rais wa klabu hakukuwepo na maelewano mazuri.
Pale ndo kulikuwa na vurugu nzito. Nishaye kuzungumza maeneo mara kadhaa kuhusiana na Gamondi. Unajua binadamu yote anapofanikiwa, sawa, anakuwa na kiburi. Yoyote yule anakuwa na kiburi. Gamondi pia aliingia katika mfumo huo kuwa na kiburi. Aliwapeleka Yanga robo finali. Akiangalia huko ni distance kubwa zaidi ya miaka 24 25 huko, hakuna kocha ambaye ashaye akapeleka pale.
Katengeneza rekodi.
Katengeneza rekodi. Ndio maana mimi kipindi kile umetoka kumaliza tu nikasema Gamondi hawezi kubaki Yanga. Na kweli uliona mpaka kwenye mkutano Yanga wanamtangaza tumembakiza kocha. Haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa ni mbinde. Kabaki kwa gharama kubwa, sawa? Ile gharama ndo alikuwa anajiona kwamba mimi sasa hadhi yangu iko juu.
Thamani.
Kawaida ya timu zetu za Tanzania zinawaingilia sana makocha. Wanapanga wao vikosi, wanampangia mtu fanya hiki, mpange mtu fulani.
Fanya hiki.
Sasa Gamondi kuna sehemu alikuwa wapange watu, akiambia bwana mpange mtu fulani, akamwambia nitampanga, afa mpangi. Maana yake mtu ambaye yuko juu anaonekana amedharauliwa. Watu kwa wanatengeneza chuki. Lakini huwezi kumfukuza bila sababu. Kuna neno wanasema ukitaka kumuua paka tafutie jina baya. Hapo unakuwa na haki ya kumuua paka. Lakini paka hauliwi kirahisi. Lazima mtafutie bwana yule mwizi, paka mwizi yule. Ndo namuua. Kwa hiyo Gamondi akatafutiwa tu mazingira ambayo alifungwa na Azam, kafungwa na Tabora, ikawa sababu ya kumwacha. Lakini ndani huko viongozi hawa hawa ndo walikuwa wanakwazana kwa sababu ya kiburi ambacho alikitengeneza Gamondi.
Mwingine aende
Alikuwa na dharau kweli, lakini ndo hivyo. Nikukumbushe kitu ambacho watu wengi hakijui. Unakumbuka Gamondi alikuwa anashika chupa ya nani?
ya maji.
Ya maji. Kipindi kile alijua huko ndani kumevurugwa, alikuwa anajitetea sana kwa mdhamini wa Yanga kwa maana ya GSM, amkingie kifua. Yaani ndani kulikuwa kuna furukuta. Yaani yeye maji anashika, anataka kuitengeneza tu thamani yake ya kubakia Yanga. Kwa sababu nafasi aliyofika na Yanga ilikuwa ni mbaya. Lakini yeye alikuwa anaona anaweza akafika sehemu kutengeneza profile yake kubwa, akifika robo finali tena, akifika labda zaidi ya pale, kuna namna ambavyo yeye angefanya vizuri zaidi. Umeelewa? Kwenye karia yake. Kwa alikaa kama alikuwa anajikomba ili mambo yani boss asikaze sana. Sasa kibaya akaingia kwenye mfumo wa kufungwa ambao hata bosi mwenyewe hawezi kusema bwana abakie, kwa sababu faida ya nani ya GSM ili ipatikane ni lazima Yanga ifanye vizuri. Umeelewa? Kufanya vizuri kwa Yanga ndio faida ya GSM. Kwa mazingira yale yalipelekea angalau ku harmonize situation ndani. Lakini kuja kupasuka ikaongeza tena shida. Kwa hiyo shida kubwa ya Yanga inayokuja sasa hivi ndio ile shida kubwa ambayo ilikutana nayo Simba kipindi cha nyuma.
Watu wanasema yule ambaye huwa anakipoteza baadaye huwa anakumbuka thamani yake. Pengine baada ya michezo hii miwili ya klabu bingwa Yanga Afrika atakuja kumkumbuka tena Miguel Gamondi.
Yaani kwa michezo tuseme hatua ya magrupu ikishapita, hii makundi yakipita haya, nakwambia vilio vya mashabiki wa Yanga vitaanza kuimba nyimbo kwanza kuhusiana na Gamondi.
Makundi ya.
Unajua nikwambie, hakuna sehemu ambapo wanajua sana kupenda kama Simba na Yanga, kupenda viongozi wao. Lakini kuna sehemu ukiwavuruga huwa wanasahau hata mazuri ambayo ushawahi kuwafanyia. Ndio kibaya sana. Engineer Said kafanya kitu kizuri sana pamoja na muundo wa klabu na vitu kama hivyo. Lakini kitu hiki kikija yani kubuma tu. Sawa, huyu kocha kibuma tu kwenda kufundisha Yanga kipasuka, sio na performance nzuri, utaniambia mashabiki wa Yanga atakavyokuja juu.
Wataanza tumtaki nani kama kule upande wa pili.
Nakwambia watakwambia, nakwambia. Na kibaya sana, ukutane na mtani, afu si unajua Yanga Simba nao washaanza kujipata vizuri sasa hizi.
Wewe wanayanga sio rahisi.
Na kibaya sasa Yanga ijeshuke kukutana na Simba wapasuke. Utaniambia huyu GSM ambao wanamtukuza sana, Engineer Said wanamzungumzia sana na saizi haongei chochote. Utasikia walikuwepo kina Manji, walikuwepo watu walikuwa wanapendwa sana kipindi cha nyuma huko kina Mwinyi Zahera, sio nini, lakini kuna kipindi ikifika wanakusahau kabisa. Hiki alichokifanya engineer, aombe Mungu sana kifanikiwe.
Atakuwa anajua sana kuhusiana na mashabiki wa Yanga, anajua sana kuhusiana na mashabiki wa Kariakoo. Wanasubiri. Kuna baadhi lazima, kwa sababu pia engineer fahamu nje ya kazi anayoifanya nzuri ambayo anaifanya, kuna maadui wengi ambao hawaongei kwa sababu hawajafanya kosa. Sio Magoma tu. Inawezekana kuna kina Magoma zaidi ya Magoma ambao unawafahamu. Ila sasa kwa sababu anafanya vizuri, hawezi kuzungumzia negative. Sisi ndio tulikuwa tunamshauri kwa jinsi ya kuongea kwamba bwana, profile ya Yanga sio la kocha wa aina hii. Umeelewa? Kwa hiyo yeye ajitahidi na kuomba Mungu sana Yanga ifanye vizuri. Lakini aliyemleta, nimekuambia Vogue na ukaleta na nini? Na nini? Kirikuu. Yaani wewe ulitoka kwenye Vogue ameleta Kirikuu, ndo aina ya kocha huyu ambaye amemleta. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ambayo yatakuja kutokea, naogopa sana, naogopa sana. Watu wa Kariakoo wanataka furaha. Ghafla furaha imepotea. Wewe hawataelewa hicho kitu. Hawataelewa hicho kitu.
Ulianza ushindi mdogo wa goli 1-1, ukaja ushindi wa kupoteza kabisa. Sasa hivi nini ambacho nakitabiria ndani ya kikosi cha Yanga Afrika?
Kwa sababu kocha mpya mara nyingi kitaalam, nashukuru sana wale ambao wamenifundisha wakati niko kwenye kozi ya coaching. Kuna tabia wanakuambiaje, ukiwa mwalimu mgeni, sawa, ukiwa mwalimu mgeni kwenye kikosi chochote, usijiaminishe kama performance ambayo unaiona siku ya kwanza ndio performance ya wachezaji. Yaani akiingia yule mchezaji kwenye ile mechi, kila mmoja anatafuta kumuonyesha mwalimu nina uwezo kiasi gani nipewe nafasi. Kwenye mechi ya kwanza mwalimu anakaa anaanza kutazama mechi ile, uwezo ukaamini kama no boraka. Sasa mwalimu Sahid Ramovic, mechi ya kwanza kila mchezaji atajituma kwa jasho na damu. Kwa sababu gani? Ndo mara ya kwanza nataka kumprove mwalimu kwamba nataka niwe first 11 yake. Kwa inawezekana mechi ya kwanza akafanya vizuri, kwa sababu kila mmoja anatamani kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nipo hapa sio kwa bahati mbaya. Sawa eh? Inawezekana akafanya vizuri, lakini itakuwa ni bahati mbaya sana kwa mwalimu endapo wachezaji wakajitoa kwa nguvu zote alafu mchezo wa kwanza wakafungwa, kwa sababu itamshusha mwalimu, itabidi atafute namna ya kutafuta mbinu zingine ambazo sasa zitaanza kumchanganya psychological, anaweza kaa asiwe sawa sawa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna faida ya kuwa mwalimu mgeni kwenye timu bora. Kila mchezaji atakupa ubora wake ule 100%. Hata Nkana akipewa nafasi siku hiyo, unaweza ukashangaa Nkana anakimbia kitu ambacho hujakitarajia. Hata Aziz Ki ambaye anasema kiwango kimeshuka sasa hivi, hiyo mechi anaweza kukuonyesha kitu ambacho hujawahi kukiona kwa Aziz Ki. Umeelewa? Lakini baada ya hapo inawezekana wachezaji wakaonyesha kila kitu, lakini akifungwa, kitu ambacho kitaenda kumchanganya sasa kocha ni kuja na mifumo mingine ambayo sasa wachezaji itabidi waanze kuanza kuingia, shangaa huyu ameshindwa kumaki, huyu kashindwa kufanya nini, mara imefungwa, mara hiki mara kile. Kwa hiyo mwanzo wa kocha huu unaweza ukaanza vizuri ukaisha vibaya, na ukaisha vibaya ukaanza vizuri.
Neno lako la mwisho Israel Lugano.
Bwana, neno langu la mwisho ni tunapokosoa, tunapotoa maoni yetu kuhusiana na chochote kile, tunakuwa na nia nzuri ya watu kuzingatia hivi vitu kwamba ni vitu vya msingi. Kwa sababu moja, kama umekosea, hakuna mtu akukwambia umekosea, utaendelea kukosea, si ndio? Wakati mwingine mtu ambaye anakukosea, anakukosoa, huwa anakusaidia kuona makosa yako, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wengine ukiwakosoa huwa anatengeneza chuki na kuona kama mtu huyu ni mbaya, ni mtu hafai kwenye maisha yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata hivi ninavyovizungumza kuhusiana na kocha, anatakiwa to prove wrong sisi sasa. Sisi ambao tunasema sio kocha mzuri, aende aka prove wrong na baadaye tuseme ila kweli tulisema hiki na kimekuwa tofauti. Lakini sisi tunaangalia kutokana na kile kitu ambacho kiko pia mezani kwa kocha huyu. Sawa eh? Tukizungumza hiki kuhusiana na Yanga, Yanga ni timu ambayo ni kubwa sana sasa hivi Afrika. Yanga kabla haijafika kwenye hatua ya hata top 20 ilikuwa haipo. Kwa hiyo kufikia hiyo hatua Yanga imekuwa ni kubwa sana. Kwa ukubwa huo huo ndio tuitegemea Yanga wangeuchukulia ukubwa huo, hata makocha ambao wanaingia kwenye ukubwa huo wangekuwa naangalia kwenye staili hiyo hiyo, hata usajili uingie katika ukubwa ule ule ambao upo, si ndio?
Shukrani sana.
Yes, asante.